Fasta, fanya fasta. Mimi leo lazima nimdanganye mjomba naumwa.
Kwa hiyo sasa mimi nafikaje bwana na wewe? Mimi kuja huko kwa mguu mbali.
Chukua bodaboda kwenye kile kituo cha bodaboda.
Kwa hiyo nikipanda tu bodaboda inanifikisha mpaka hapo.
Eh, mimi nashinda nyumbani.
Sija nikaja hapo tena kwenu, naanza tena nakusubiri wewe haupo, anza kuniambia nakuja sasa hivi niko dukani, nakuja sasa hivi sijui ni nani.
Sawa, sawa. Haya mwa.
Ah, ajaenda shuleni huyu. We Simoni! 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 Ah, Simoni, mambo gani hayo mjomba wangu? Eh? Simoni, mambo gani hayo? Hebu toka tuongee hapa. Simon, ni saa ngapi sasa hivi? Shiani, wewe mbona chuoni hujaenda tena?
Yaani mjomba nahisi najisikia ovyo.
Unajua
Yaani naumwa.
Simoni, ngoja nikwambie. Simon, mimi wewe ni mtoto wa dada yangu Simon. Simon, tumekutoa kijijini hapa uje mjini hapa usome chuo. Simon, ada tunazotoa mbona wewe hazikuumi?
Sasa mjomba unabishana Mungu. Yaani mimi najisikia ovyo, sina muda hata ya kwenda shule. Sijui nina corona.
Simon, Simon, tuhurumie Simon, tuhurumie ada tunatoa. Simon, mbona unielewi lakini wewe mjomba wangu wewe mambo gani unaonifanyia hayo?
Yaani mjomba, hebu yaani sijielewi yani kabisa. Yaani hata mwili unapauka, si unaona?
Ah, okay. Kwa hiyo chuoni uende. Sababu ya msingi?
Nauma mjomba, hiyo mipango ya Mungu sasa.
Ah, sawa, mipango ya Mungu. Endelea kwa mipango ya Mungu. Sawa. Wewe unahisi kama unahisi unanikomoa, ila nikwambia kabisa unakomoa kizazi chako kinachofuata nakwambia. Kama unahisi faida, mimi natekeleza majukumu yangu. Shika 2000 basi utakunywa maziwa.
Hapo sawa sasa.
Hapo sawa eh? Haya, ni hela hizo zinatafutwa.
Tatizo unaongea sana.
Haya, sawa.
Nitapona.
Sawa, sawa, naongea sana, sawa. Naongea sana. Naongea sana. Nakwambia pale ndo nilijiona kweli kwenye kuendesha bodaboda nimeiva, nakwambia mjomba wangu.
Ureleki.
Nakwambia nimefika kwenye mataa pale. Trafiki akaja akasema itanisimamisha, nikamwambia hey, sasa wewe unijui mimi. Mimi nimetoka nyumbani mwaka leli Tukuyu kuja mjini hapa. Sio kushangaa magorofa kuja kuendesha bodaboda. Unajua sasa ilikuwaje? Akanisimamisha kwenye mataa nikasema sasa unijui. Nakwambia tumeingia kichochoro cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Nakwambia kuja kurudisha huko nakwambia mimi nimeshapita machafu.
Ah, we, hapana, hiyo imenipita huko.
Ah, utaki.
Wewe kasiri ukampita sijui ukampitisha huku traffic. Wewe, wewe mimi nakufahamu wewe hamna kitu.
Sasa
Wewe eti umempitisha kwa uendeshaji gani?
aha. Ah, mimi hamna kitu. Basi wewe unazo.
Kwa udereva upi Kashili? Kwa udereva upi?
Udereva ambao ninao, kwani udereva mimi naendesha nini?
Udereva upi? Nani? Nani? Haya, ehe. Ah, anakuja dada, anakuja. Naomba hebu ichengeshe, ipeleke huku, ipeleke huku.
Sawa.
Anakuja dada, anakuja.
Zamu yangu kuu.
Anakuja huyo hapa.
Aha, okay. Sawa sawa.
Sawa. Naomba ukamchengeshe.
Eh?
Kachengeshe kama ulivyo.
Usio na maneno mengi.
Nimesema kachengeshe.
Tatizo wewe ni kwamba roho inakuuma kuona kwamba mimi nimemshinda traffic. Sasa sijui unaumia nini? Eh?
Sawa, huyo traffic.
Kinachokufanya uumie ni nini?
Sasa wai abiria nione vyombo vyako.
Aya, sawa sawa. Wewe si ndio unajua sana boda boda, ulizaliwa nayo.
Yaani kazi unatudanganya sisi ambao tumezaliwa na bodaboda. Mimi nazaliwa pale.
Umeona? Mama ya.
Kwa mteja unakuja.
Vichochoro vya huku vinasumbua sana huku.
Nishushe hapa hapa.
Wapi tena? Ndio tumefika.
Eh. Niache hapa.
Wapi?
Hapa.
Ndio ulikuwa unakuja?
Eh, nishushe.
Kuja kukutana na mtu hapa. Kumbe ndo hapa.
Eh.
Oh, okay. Umefika salama mama. Maana safari ilikuwa ni zaidi ya safari ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Yaani. Analipa, unalipa wewe, analipa yeye.
Analipa yeye.
Ah, okay, okay.
Yeah.
Halo. Una rafiki kumbe humu ndani?
Eh?
Una rafiki humu ndani?
Tamuona.
Eh? Ala, jamani. Yeah. Una rafiki?
Hello?
Eh. Ah.
Eh, niko hapa nje. Nimekuja na bodaboda, mimi sina hela.
Okay, okay, okay.
Hapo.
Nategemea umo umo kwenye 1000 1000 umo umo yani.
Anakuja.
Akuja eh? Ah, lo jamani, aje haraka haraka. Achelewi sana.
Achelewi.
Ah.
Okay, umechafuka kavumbi. Ah, oh. Ni kweli mwanamke lazima uwe smart. Uwe smart, uwe smart, uwe smart. Ah. Oh. Zamani walikuwa nasema wakubwa wanafaidi, inaonekana sasa hivi wadogo ndio wanafaidi yani.
Nakuja. Ah, baby. Maswiti. Habari ya safari. Vipi, anakudai shilingi ngapi huyu?
Wanapendana.
Buku? Sasa nakwambiaje kwa habari yako, sisi Wakinga ndo tunaongoza kwa hela. Yaani kwa hasira namlipa 2000. Na nimeweka wapi? Hii hapa. Bwana shika hapa.
Ha! Ha! Sasa hii 2000 si nilikupa asubuhi mwenyewe mjomba. Mbona unakuwa na bwana ambaye confidence yake iko 3%?
Kwa hiyo utakaje?
Ikiwezekana tufanye replacement.
Nini?
Mwanaume unaona mwenyewe.
Uone hata aibu. Mwanaume mzima ovyo. Eti mwenyewe midevu
Hey.